Ebana, Billnass afunguka kuhusiana na mtoto ambaye ameonekana akimposti mara kadha wa kadha kupitia Instagram page yake, jambo ambalo lilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wakiuliza Billnass, huyo mtoto umezaa na nani? Mbona Nandy kwa namna ambavyo tunamfahamu tunamfuatilia ni mtu ambaye hajawahi hata kuposti picha moja, ama hatujawahi kujua kama alikuwa ni mjamzito kiasi hiko mpaka akajifungua na mtoto ndo huyo hapo amekuwa kiasi hiko, na ishu nyingine kama hizo. Kwa watu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali ambayo yalikuwa yanakosa majibu. Billnass kupitia Insta story yake jamani, ameshusha ujumbe mzito sana, na hapa pia amefunguka na kutuaminisha kwamba yeye na Nandy kweli kabisa hawako sawa na huenda penzi lao limevunjika. Najua watu wengi sana walikuwa wanasubiri hiki kitu kwamba wahusika wenyewe ndio waweze kuthibitisha, kwa sababu kila mmoja anazungumza lake. Na mara tu baada ya Billnass kuposti picha ile akiwa amemshika mtoto na kuweka vimoji vya kumshukuru Mungu, ilikuwa ni Agasti 10. Yes, ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 10. Unaona kabisa watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba huyo mtoto ni wa nani, na wengine wakasema kumbe ndio maana umeachana na Nandy kwa sababu labda Nandy alishagundua kwamba umemzalisha mtu mwingine, kwa akaona isiwe kesi, ngoja nibebe virago vyangu mimi niondoke. Kwa watu wengi sana walifikiria kwamba Billnass huenda ndio alichiti, lakini wengine wakawaza vitu vingi sana na wakasema huenda Billnass alikuwa tayari kwa ajili ya kupata familia, alafu Nandy hakuwa tayari, na ndio maana haya yote yameweza kutokea. Lakini hapa Billnass ameweza kufunguka. Lakini pia siku za hivi karibuni tumemwona Nandy alivyokuwa kwenye interview ama kwenye ile siku ambayo alikuwa anatambulishwa kama ambassador. Alizungumza vitu vingi pia kuhusiana na mahusiano yake na Billnass na huyo mtoto ambaye Billnass amekuwa akimposti. Nandy alisema kabisa kwamba mimi simjui. Yaani, I mean, kumradhi, sio kwamba hamjui, alikuwa anazungumza kwa habari ya kwamba yeye mwenyewe ameona, yani alikuwa hajui habari hizo, ni kwamba ameona kupitia page ya Billnass kama sisi ambavyo wote tulivyokuwa tunaona. Na ameeleza mengi kusema kwamba kama ameamua kuzaa na mwanamke mwingine sio mbaya. Na nimejaribu kumtazama vizuri, Nandy alikuwa anaonyesha kama kutabasamu namna ambavyo alivyokuwa anazungumza hayo maneno. Anyway, nitakujuza kwa undani zaidi kuhusiana na Nandy alivyomzungumzia Billnass, lakini sasa hivi ama alivyomzungumzia huyo mtoto ambaye alimposti Billnass. Lakini sasa hivi ngoja nikupitishe kwenye ujumbe ambao ameuandika Billnass kupitia Insta story yake, akimkingia mtoto kifua, kwa maana kwamba hataki kabisa mtoto wake ahusishwe kwenye hizo haya mambo yanayoendelea, kwa sababu unafahamu ile tarehe 10 Agasti aliposti tu picha akiwa na huyo mtoto, then akaweka vimoji vya kushukuru, akatagi na ile peji yake ya Nengatronics. Hakuishia hapo sasa, na siku moja iliyopita hapa aliposti picha sasa akiwa na huyo mama wa mtoto, au mama sijui atakuwa nani jamani, wataalamu wa mambo najua wataenda kumtafuta, na binti fulani mrembo kabisa wamemshika mtoto, na bila shaka hii ilikuwa ni siku ya 40 ya huyo mtoto, na ndo akapiga hiyo picha ya pamoja yeye mama mtoto pamoja na mtoto, then akaandika la familia. Sasa unaposema la familia means unajua kabisa hapo ni familia iliyokamilika, kwamba huyu baba, huyu mama na huyu ni mtoto. Na comment zikawa nyingi sana. Ni posti ambayo ina like 110,000 na comments zaidi ya 2,000, namna ambavyo watu waliandika kwa kushangaa zaidi kwamba da, hivi kweli hii issue ni kweli? Kuna watu wengine wanajua hawakuwa wakiamini amini, wengine walikuwa wanasema huyu ni mtoto wa kakake Billnass, huyu sijui ni nani, lakini katika hili ambalo Billnass amekuja kuliposti hapa na kuliandika, jamani, huyu mtoto kabisa ni wa Billnass kabisa kabisa kabisa, kwa sababu kwenye hii picha aliyoandika la familia kuna wengi sana walikuja kucomment hapa na kumpongeza sana sana sana, wengine ni watu wake wa karibu. Kwa unaona namna ambavyo watu wa karibu pia walikuwa wanaelewa kwamba huyu mtoto ni nani, ni wa Billnass na alizaa na mtu mwingine tofauti na Nandy. Sasa hapa ndipo watu wengi sana sana walikuja wakafunguka na issue nyingine kama hizo, jambo ambalo huenda Billnass lilimuumiza na kusema kabisa kwamba ni mtoto wangu anaingizwa kwenye drama ambazo yeye mwenyewe yani hazimuhusu na yani tusimwage katika vita. Ameandika hivi kupitia Insta story yake Billnass: penzi letu sisi sio la kwanza kuisha, ugomvi wetu ye hajui chanzo wala kisa, ye ni malaika, usimweke kwenye vita. Akaeka na kimoji cha heart broken. Sijui umenisikia, ngoja nirudie.
Billnass ameandika hivi kupitia Instagram page yake: penzi letu sisi sio la kwanza kuisha, ugomvi wetu ye hajui chanzo wala kisa, ye ni malaika, usimuweke kwenye vita. Na hii sio kwamba ni bango eti amelichukua alafu akalibandika hapo, hapana. Nikaandika kabisa, yani kwamba ujumbe nikaandika yeye kabisa kwa herufi kubwa. Unataka kuniambia haya ni maneno kwenye wimbo unaokuja? Hapana, kwa sababu ni vitu ambavyo vina relate na situation ambayo iko sasa hivi ya yeye na mtoto. Kwa anamaanisha kwamba penzi lake yeye na Nandy sio la kwanza kuisha. Yani kuna mengi ambayo tuliyashuhudia, walianza alafu wakafanya nini? Wakaachana. Na historia ya Nandy na Billnass unafahamu ni watu ambao walikuwa na date kitambo sana, hata kabla ya Nandy kuingia kwenye mahusiano na marehemu Ruge. Tukaona Ruge alivyofariki, Nandy akaamua kurudi kwa Billnass, na ndivyo kutueleza kwamba ni mtu ambaye alikuwa anamdate zamani sana, tangu walivyokuwa hawajawa mastaa. Na tukaona mwaka jana aliveshwa pete, alifanyiwa surprise pale alivyokuwa na perform kwenye Homa ya Jiji live pale EFM na Ish TV na issue nyingine kama hizo, na wakaongea kwa habari ya kwamba, na walikuwa na posti kwamba oh, harusi nini huenda ingefungika mwaka huu hapa, lakini ndo hayo ya kutokea yametokea, wameachana, akiwa Nandy tayari alishachumbiwa. Sasa hapa anakuambia penzi lao sio la kwanza kuisha, kwa sababu kuna mengi ambayo tumeyashuhudia. Alafu anasema ugomvi wetu yeye hajui chanzo wala kisa, yani ugomvi wa mama na baba, I mean ugomvi wa Nandy ama wa Billnass pamoja na Nandy, huyu mtoto hajui chanzo wala kisa, na yeye ni malaika, kwa hiyo tusimweke kwenye vita. Kwa hiyo huyo mtoto Billnass anatuambia tumwache kama alivyo. Kwa hiyo kama mtaka kuzungumzia, zungumzeni yenu mnayoyazungumza, lakini msimuweke mtoto kwenye vita. Yeye ni malaika, hajui chanzo wala kisa, na issue nyingine kama hizo. Ona hisi ni kwa nini Billnass ameandika vitu kama hivi, ujumbe mzito kabisa na maneno ya herufi kubwa, ili kila mmoja aweze kuona, hata mwenye matatizo ya macho aweze kuona kabisa kile kitu ambacho amekiandika, na ameandika kabisa kwa kumaanisha, maana kwamba yani tuseme wao sio wa kwanza kuachana, unaona, na ugomvi yeye hajui chanzo wala kisa, na yeye ni malaika wala asiwekwe kwenye vita, kwa sababu kuna wengine tayari walishaanza kumhusisha mtoto, mara oh kimepanda kimeshuka na issue nyingine kama hizo. Ni vibaya sana kumzungumzia malaika. Kwa hiyo Billnass ameamua kutuambia hivyo, lakini Nandy kwa upande wake, kama nilivyokuambia kwenye interview yake kuifanya siku ile ambayo alikuwa anatambulishwa kama ambassador, aliulizwa kuhusiana na issue ya mtoto wa Billnass na issue nyingine kama hizo, kwamba yeye alivyoona amelipokeaje, na Nandy akajibu akasema yeye haoni kama ni kitu kibaya, unaona, kama Billnass amezaa na mtu mwingine, yani haoni kabisa ni kitu kibaya, ni jambo jema, na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo na hata yeye pia Nandy anakwambia aliona kupitia page ya Billnass, na maana hakuwa anafahamu. Nandy anakwambia kabisa kwamba ni hakuwa anafahamu, yeye naye pia aliona. Sasa ina maana Billnass alikuwa anahitaji kupata mtoto ama ni vipi? Lakini Nandy anakwambia Billnass ni mtu ambaye anapenda watoto. Kwa hiyo anaamini kabisa. Nandy amethibitisha kwamba anaamini kwamba yule mtoto ni wake kwa sababu amemposti. Kwa hiyo Nandy anaamini kwamba yule mtoto ni wa Billnass wala si wa mtu mwingine, na yeye amelipokea kama lilivyo. Ila tu Nandy hapa kidogo naye ajaribu kutuchanganya changanya. Amesema kwamba yeye ni yani tayari yeye yupo kwenye mahusiano, na anasema kabisa kwamba yeye na Billnass kwamba hawajakorofishana, yani kwa mazungumzo yake namna ambavyo nimesikiza kwenye ile interview na issue nyingine kama hizo, amejaribu kama kuficha ficha mambo, hajatuambia yupo kwenye mahusiano na nani, lakini the way alivyokuwa anafanya, the way alivyokuwa anaongea ni design fulani inataka kutuaminisha kwamba bado yupo kwenye mahusiano na Billnass, na hata kama amezaa na huyo mtu mwingine yeye kwake sio shida, kwa sababu haoni kama ni kitu kibaya. Yeye anakwambia ni muda, unaona, yani tuseme ni muda haukufika wa yeye kupata mtoto. Lakini kwa upande mwingine huku Nandy amesema kwamba baba wa mtoto akitaka mtoto basi atampatia. Sasa ni baba gani? Ikiwa ndo hivyo Billnass sasa hivi amezaa na mtu mwingine, je, ilikuwa ni mimba ya bahati mbaya ama ni vipi? Jamani, mambo ni mengi, lakini Billnass amesema tusimzungumzie mtoto wake, tusimweke huyo malaika kwenye vita, yeye ni malaika hajui chochote. Lakini pia anakwambia penzi lao sio la kwanza kuisha, mengi yalikuja na yakaondoka, wao ni wakina nani mpaka wasiachane? Hebu drop comment yako uniambie wewe unafikiri haya mambo yamekuwaje kuwaje na mpaka yamefika huku. Je, ni kweli kabisa ama ni vipi? Ukijaribu kusikiliza ile interview ya Nandy alafu na ujumbe huu wa Billnass, yani unaona kabisa dada Nandy kuna vitu ambavyo alikuwa anajaribu kutuficha kuhusiana na mahusiano, japokuwa ametuambia kwamba yupo kwenye mahusiano, ila hajatuthibitishia kwamba yupo kwenye mahusiano na Nandy, I mean na Billnass ama ni vipi? Kwa sababu hata walivyoulizwa kwa habari ya harusi, ulituambia kwamba harusi itaisha baada ya corona, alisema corona bado inaendelea, haijaisha. Kwa hiyo unamuona kabisa ni mtu ambaye yani kuna vitu anaenda anarudi, anaenda anarudi. Lakini anyway, Ametuthibitishia Nandy kwamba ipo siku tutapata kufahamu ukweli juu ya haya yanayoendelea kati yake na Billnass na huyo mtoto pia. Lakini Billnass leo ametuandikia ujumbe huo mzito kabisa. Wewe umeupokeaje kwamba penzi lao sio la kwanza kuisha na ugomvi wao yeye hajui chanzo wala kisa, yeye ni malaika, tusimweke kwenye vita. Ni mtoto huyo bila shaka aliyezungumziwa hapo, kwa sababu watu walishaanza maneno mengi sana. Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph ni.